Fabidayatan ayuha alahibba, tukianza na hakika ya manhaju salaf katika taarifu yake kama wanavyotuambia ahlul ilm, ni manhajun au at-tariq alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam wa ashabuhu radiyallahu ta'ala anhum wa man tabi'ahum biihsan fi al-i'tiqad wal-ibadati wad-da'wati wal-muamala. Falmanhaju salaf barakallahu fikum inasimama katika hizi mambo takriban nne. Jambo la kwanza katika i'tiqad salafu salih, katika ibada, katika da'wa na katika muamala. Manhaji yako itizame katika haya mambo manne. Je, i'tiqadi yako inafikiana i'tiqadi ya sahaba, inafikiana i'tiqadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Je, ibada zako unazozifanya zafikiana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama zinaenda kama alivyokuwa akifanya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Ama kadhalika da'wa yako unavyolingania, je, alivyokuwa, je ndo Mtume alikuwa akilingania namna hiyo? Ha? Salafi hiyo, haya, hii ndo da'wa ambayo alikuwa akifanya Mtume alayhi wasallam, usulubu unaotumia, manhaji unaotumia katika da'wa, adilla, ayat, ahkam unazozifanyia tabriri na kuzieleza katika da'wa yako, na kadhalika muamala wako unaoamiliana na watu. Je, huu muamala ndio ambao kwamba alikuwa akiufanya Mtume alayhi wasallam? Allah sema wattabi sabila man anaba ilay, ittabi sabila man anaba ilay, fatisha barabara, njia ya wale ambao kwamba watakuwa wanaelekea kwangu. Manake waja wa Allah kiram ambao wanaelekea kwa Allah tabaraka wa taala, wewe yafaa uwafate hawa waja, hao ndio wema. Falidhalika in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqu, ukifatisha barabara yao utafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah sema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa hao watawafata wataamini kama mlivyoamini nyinyi, basi watapata hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ulama wanatajia usuli, yani ikhtisar, sababu ni kalima tuweze kufanya itala, usuli ambazo imejengewa hii manhaju salaf. Jambo la kwanza al-i'tisamu bi kitabillahi tabaraka wa ta'ala wa sunnati nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kushikamana na kitabu cha Allah na kushikamana na sunna ya Mtume alayhi wasallam. Manake kufata yale ambayo kwamba yamekuja ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kufata yaliokuja ndani ya sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Falidhalika salafia al-i'tisam bi kitabillah wal-i'tisam bi sunnati rasulillah. Allah sema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote, katika hii kamba mushike, wala tafarraqu, wala msifarakiane. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi yake maarufu akiwaambia masahaba zake, taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, nimekuachieni mambo ambayo lao mkashikamana nayo hamtapotea baada yangu. Ni gani hayo? Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad alayhi wasallam. Falidhalika yote ambaye kwamba atashikamana na sunna ya Mtume alayhi wasallam akashikamana na kitabu cha Allah, huyo atakuwa ameshikamana na manhaj salaf. Huu msingi wa kwanza. Msingi wa pili, arrujuu ila fahmi salafi salih, kurejelea katika ufahamu wa salafu salih rahmatullahi ta'ala alayhim. Je, hii Qur'an unavyoisoma na je hizi hadithi unavyozisoma, hakadha fahimaha salaf? Je, hivyo ndivyo alivyofahamu Abu Bakar Siddiq? Je, hivyo ndivyo alivyofahamu Umar ibn al-Khattab? Je, hivyo ndivyo alivyofahamu Ali ibn Abi Talib? Ama alivyofahamu Uthman ibn Affan? Walivyofahamu al-ashara al-mubashirina bil janna? Je, hivyo ndivyo alivyofahamu as-sahaba radhiyallahu ta'ala alayhim? Walivyofahamu atba'uhum? Walivyofahamu atba'u tabi'in? Je, hivyo ndivyo alivyofahamu aimmatul arba'a? Hivyo ndivyo alivyofahamu Sheikh Islam bin Taymiyyah? Hivyo ndivyo alivyofahamu al-Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah wa ghayruhum min as-salaf. Falidhalika la budda an tattabi'a sabila ahli la budda an tafhama al-kitab was-sunna bifahmi salaf al-umma. نقول الرجوع إلى فهم الصحابة رضي الله تعالى عنهم. قال تبارك وتعالى خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Wabora wa watu ni waliokuwepo katika karne yangu, lakini masahaba. Falidhalika sisi tufuatishe yale ambayo kwamba wameyafahamu masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, na katika adab alla nuqaddima fahmana ala fahmi haulai aljahabidha, tusitangulize ufahamu wetu katika aya ama katika hadith isipokuwa ufahamu wa hawa wema waliotangulia. Kadhalik miongoni mwa usulu zake tahqiqu tauhid wa ikhlasu alibada, mtu kuhakikisha tauhidi na kufanya ikhlasi ibada zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidi yako Ikhlas. Hadha huwa. Sisi tunachokichunga sana katika manhaju salaf, tauhidi ya Allah tabaraka wa taala, tauhidi ya Allah. Ndio maana utaona salaf daiman wanalingania sana katika tauhid. Kuna baadhi ya mashekhe wakija kutoka katika baadhi ya miji, mpaka baadhi ya watu hutaabika, nasema mashekhe kile wakija tufundisha sisi tauhidi tu, tauhidi tu, tauhidi tauhidi tu. Kila shekhe akija tauhidi, usulu thalatha, qaul arba, kashfu shubuhat. Mbona tauhid shajua? Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha tauhidi katika mji wa Madina kama alivyotumia ulama, amefundisha tauhidi katika mji wa Makka miaka 13. Wewe umesoma tauhidi miaka mingapi? Hii miaka 13 Mtume ambezi katika tauhidi peke yake, anawafundisha masahaba tauhidi au masahaba, wewe je? Alafu ukimuuliza huyu mtu ambaye kwamba anazungumza haya maneno kwamba wasema tauhidi unasoma wapi tauhidi hiyo? Tauhidi unasoma vipi wewe? Tauhidi gani unajua wewe? Utakuta huyu mtu anayedai kwamba ana tauhidi anaabudu mizimu, subhanallah, ndani anafanya shirku al-asghar, anafanya shirku al-akbar, thumma huwa yad'i an ya'rif at-tauhid. Falidhalika katika misingi ya hii manhaj annahu yulazim daiman ala at-tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alayhi salatu wasalam ameeleza haqqullahi ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wamwabudu wala wasimshirikishe na chochote. Hadithi inayopokea Bukhari na Muslim. Lidhalik, kuhakikisha tauhidi ndiyo moja miongoni mwa misingi ambayo kwamba imejengewa hii manhaju salaf, manhaji ya wema waliotangulia. Kadhalika miongoni mwa misingi yake alwasatiyatu wal-i'tidal, ni mtu kuwa na wasatia, kuwa na ukati na kati. Mimi nataka mnielewe vizuri. Mnajua kwa nini haya maneno sijazungumza muda mrefu, nimekuja kuyazungumza leo? Sababu tumeanza darasa muda mrefu tukitaja baadhi ya ahkam, tukitaja baadhi ya masail, haya mambo alikuwa anayatunza. Kwa sababu tukifikia hapa ziwe akili zenu zimefika hapa. Mmeshajua sala, mmeshajua zaka, mmeshajua ahkamu mbalimbali. Tayib, haya masala ni muhimu sana muyaelewe. Sasa hiyo tutaona vurugu na tutataja tambihati mwisho. Tutaona vurugu pahali, sio? Kila mmoja wadai salafia. Aliuliza Abu Maisara juzi, bila shekhe, sasa vipi bwana? Mbona tena utaelewa tu Abu Maisara, utaelewa. Kana subhanallah. Tayeb. Falidhalik alwasatiyya wal-i'tidal ni katika misingi mikubwa ya manhaji yetu hii mubarak, kwamba tuwe na kati na kati. Allah sema kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, umma wa kati na kati, umma ambao hauna ghulu wala umma ambao kwamba hauna jafaa. Fanya matendo yako, fanya mambo yako kati na kati. Ina maana ukiona mtu yoyote amekhalifu hii misingi, basi ujue kwamba hapa amekhalifu manhaji salaf, hafati kitabu cha Allah, hafati sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, haregelei katika ufahamu wa salafu salih rahmatullah ta'ala alayhi, hahakikishi tauhid, si mtu wa al-i'tidal, yeye ni mtu wa ghulun wa jafaa. La, ujue kwamba huyu mtu amekhalifu manhaju salaf. Na hapa hii pimia kwa yoyote, hata akawa na madevu mengi, madamu hana alwasatiya, hana i'tidal, hana ukati na kati, hana usawa katika mambo yake, fa'lam annahu khalafa aslan min usuli manhajina. Miongoni mwa khasais ambazo wamesifika nazo manhaju salaf, safaul aqida, aqida yake ni safi, wa naqauha min ash-shirki wal bid'ah, na kadhalika itikadi yao imekuwa mbali na imesafishwa, imejiepusha na shirki na mambo ya bid'a. Salafu salih ama salaf, hutawakuta katika akida yao kuna mambo machafu machafu, kama vile katika mathalan katika masala ya asma Allah sifat, hum yuthbituna ma athbata Allah tabaraka wa taala linafsihi wa yunfuna ma nafahu Allah tabaraka wa taala nafsihi, wanathibitisha yale ambayo kwamba ameyathibitisha Allah, wanakataa yale ambayo kwamba ameyakataa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, hadha manhajuna wa intaha al-mawdu. Nuthbit ma athbatahu Allah wa nunfi ma nafahu Allah, intaha. Kadhalika miongoni mwa khasais za hadha almanhaj, barakallahu fikum, taqdimu an-naqli ala al-aql idha taarada, zikigongana hadithi, zikigongana athar. An-naql manake ni zile adilla ambazo zimekuja katika kitabu na sunna, al-manqul an Allah au an ar-rasul, nahnu nuqaddimu an-naqla ala al-aql.
Tunakadimisha dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, hadithi za Mtume, tunakadimisha aya za Allah kwa akili zetu. Akili yetu inakuwa nyuma, yatangulia kwanza hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, imetangulia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, haitangulia akili mwanzo. Kuna mtu anataka kuchukua ufahamu akaweka kwanza akili yake, la, eka kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama Allah ameeleza nini, kisha tizama Mtume ameeleza nini. Ukiona akili yako imegongana na hadithi, ukiona akili yako imegongana na aya, basi ujue tatizo lipo kwenye akili yako. Kwa sababu gani? Ya jamaa, Allah tabaraka wa taala kallafana lamma a'tana al-aql, Allah ametukalifisha baada ya kutupatia akili. Wallahu tabaraka wa taala huwa alladhi khalaqa al-aqla, Allah ndo ameiumba akili, wa huwa alladhi anzala al-kitab, na yeye ndo akateremsha kitabu. Muhali Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe kitabu na ateremshe Qur'an ikawa inaenda kinyume na akili ambayo kwamba amemgia binadamu. Hadha la yumkin. Sikiza, Qur'ani ni thabit, Qur'ani thabit la yataghayyar, wala hadith thabita la tataghayyar, ahkamu sharia thabita la tataghayyar, lakin aqluka yataghayyar. Sikiza, nakupatia mimi njia nyepesi. Ukiona akili yako na vimego, angalia hii akili yako wewe yabadilika. Leo unaweza ukaamka mazaji ukamsakara, wanasema watu wa Suria mazaji raih, akili yako haiko sawa. Unaweza ukawa uko umechoka, I'm so tired, I'm so tired, sio? Ukiwa umetired, akili yako imetired nayo pia. Qur'ani ya Allah iko pale pale, hadithi za Mtume ziko pale pale, hazibadiliki. Sasa hapo ukiona imegongana aya na akili yako, ya utupilia mbali akili yako, shika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na shika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika taqdimu an-naql ala al-aql. Ya akhi, al-Quran thabit wal-aql tataghayyar. Kadhalika al-amalu bil-ilmi, fala ilmun bila amal. Kadhalika miongoni mwa khasais zetu kufanyia kazi ilmu. Ukimwona mtu yoyote anadai usalafi kisha matendo yake yapo kinyume na ilmu yake, basi ujue hapo amekhalifu usalafi. Mtizameni mtu katika mazungumzo yake. Je, mazungumzo yanaendana na ilmu ya salaf? La. Vitendo vyake vaendana na vitendo vya salaf? La. Khalas, la. Usihangaike. Hawa watu la, si hawa watu. Tizama yule mtu. Na ninawaambia jamaa, isifikie ukachukie manhaju salaf kwa sababu fulani amekosea katika masalaf. Lianna salafia manhajun ma'sum, salafi ni manhaj ma'sum, amma as-salafiyun laysu ma'sumin, masalafi wenyewe si ma'sum, waweza kukosea. Falidhalika pale akikosea tunamvua. Al-imanu sirbalu yusabbilu Allah tabaraka wa taala ma yasha, la yazni zani hina yazni huwa mu'min. Falidhalika al-amalu bil-ilm ya jamaa, hadfu al-ilmi bil-amal in ajaba wa illa irtahal. Ilmu huita matendo, yakija matendo ilmu hubaki, yasipokuja matendo ilmu zake huondoka. Falidhalika la budda min taqdim al-aqli ala la budda min al-amali bil-ilm. Kadhalika ijtima'u al-qulubi ala al-haqqi wa nabdh at-tahazzub al-madhmum, watu kukusanyika katika haki na kujiepusha na makundi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema vibaya. Wala takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Musikuwe kama vile washirikina, musikuwe watu wa magroup magroup ambao wamefarakisha hii dini wakawa magroup, kila group la furahia, huyu kadhaa huyu kadhaa. La, nahnu la budda an nakuna ala manhajin wahidin wala budda an najtamia ala alkitabi wassunna wa ala manhaji as-salaf al-umma, la budda an nattabi'a sabila man anabu ila Allah, la budda an nattabi'a imana haula. Tamam, aywa. Falidhalika ijtima'u alqulubi ala alhaqqi wa nabdh at-tahazzub al-madhmum, hii miongoni mwa khasais za hadha almanhaj. Lakini hunaka tambihat ambazo napenda nizitoe kadhalika ili tuelewe vizuri. Jambo la kwanza, da'wa lintisab laysat kafiya. Eleweni jamaa, madai ya mtu kujinasibisha katika usalafi hayatoshi mtu kuwa salafi.
Mtu kujinasibisha katika usalafi pekee la yakfi. Laisa kullu man tasamma bisalafiyin sara ala aljadda, si kila anajiita salafi ashakuwa katika jadda, katika barabara ya sawa, katika usalafi, la. Bali alibratu bilamali walittibai, kinachozingatiwa ni mtu kufanyia kazi salaf, kufanyia kazi alamalu bihadha almanhaj wattibau hadha almanhaj. Allah sema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu mkiwa kweli nyinyi ni wa kweli. Kama madai usalafi, ati burhanakum, tu burhanakum, leteni hoja zenu, liyuthbit ala annakum ala salafiyya. Fakayfa tuthbituna hadha? Tuthbitunaha bi safai manhajikum wa safai aqidatikum wa taqdim an-naqli ala al-aql wal 'amalu bil 'ilm واجتماعكم على الحق ونبذ التحزب، اتباعكم السلفية في الأخلاق وفي الأعمال وفي العقيدة في المعاملة. هكذا تثبتون لنا منهجكم وتثبتون عند رب الأرباب منهجكم. Mthibitisha manhaji zenu kwa kufanyia kazi. Hii ni manhaji, si kwa madai peke yake. Mtu atosheka toshaandika YouTube Abu Muzammil As-Salafi, tayari shakuwa salafi mubasharatan ila aljanna. Abu Daqdaq As-Salafi, Abu Dahdah Al-Athari. La, ma yakfi hadha al-ism ya jamaa, wa innama al-matlub an tuthbitu al-manhaja biittibaikum li hadha al-manhaj. Al-iddia faqat la yakfi, kudai peke yake haitoshi. Lakin ma'a dhalik la yunkaru al-intisabu ila as-salafiyya. Miongoni mwa tambihi kadhalik, la yunkaru al-intisab ila salafiyya, hatukanushi mtu kujinasibisha katika usalafi. Kuna baadhi ya watu hukanusha kabisa, bana, usijiite salafi, Allah mtuita Waislam, usijiite salafi. La ba'sa an yadda'iya au an yantasiba alwahid ila salafiyya. Taarifuna maana salaf? As-salaf maanahu kama taqaddamna qulna kwamba salaf ni manhaj na salafu salih ni wema waliotangulia. Wewe unaposema salafiyun maanao anta intasabta ilayhim, intasabta fi aqidatihim, wantasabta ilayhim fi manhajihim, wantasabta hakadha. Falidhalika la basa mtu akajiita salafi, hakuna tatizo lolote, wala usikanushe mtu kujiita salafi. Unasema la, mtu akiamua kujiita salafi na ajiite salafi, la basa bidhalik. Lakini kama tulivyosema, alibratu bil'amal walittiba', alibratu bilhaqiqa. Kadhalika tambia tatu, alhadharu min alghuluwi watanattu, tujitahadharishe na ghuluu, kuchupa mipaka katika hii manhaji, kwa sababu mambo yote ambayo kwamba yametokea katika jamaa, watu kuharibikiwa katika dini imetokea ima katika ghuluu ama katika jafaa. Katika ghuluu watu wa Nuh, Allah tabaraka wa taala anasema hum dakhalu fi shirki lamma ghalau fi salihin, waliingia katika shirki pale walipochupa mipaka katika salihin, katika wema, wakaamua kuwatukuza na sisi tukichupa mipaka katika manhaju salaf tutaachana na hii dini na hii aqida na hii manhaj. Fala yajuzu alghulu fi ddin, alghulu fi ddin min a'zami ma hadhara minhu salaf rahmatullah ta'ala alayhim. Mtume alayhi salatu wasalam asema iyyakum walghulu fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu fi ddin, jiepusheni sana na ghuluu, kuchupa mipaka, kwani walioangamia kabla yenu waliangamia waliokuwa kabla yenu kwa kufanya kwao ghuluu, kuchupa kwao mipaka katika dini. Falidhalika la yajuzu alghuluu, iyyakum walghuluu ya shabab alislam, iyyakum walghuluu ya shabab as-salaf, jiepusheni na kufanya ghuluu, la yajuz hadha. Kadhalik التحذير ama التنبيه الرابع، تنبيه أن التجرد من التعصب للأشخاص, jiepusheni na taasub kwa watu, kwamba fulani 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 fulani. La, dinuna laysa dinu al-ashkhas, dini yetu sisi hatujui haki kupitia watu. Kama sema alhaqu la yu'rafu bil ashkhas, haki haijulikaniwi kwa watu. Mtu akaja akazungumza maneno akavaa, alhaqu yu'rafu bililmi wa bitatabu'i Thumma ba'da dhalika yubayyin lil ashkhas. Ukishaijua ile haki, haki ndio itakubainishia watu, lakini usiwafanye watu kuwa ndio kipimo cha kubainisha haki, bali haki ndio ikubainishia wewe watu. Watu waambia watu wasome, naambia watu tusome, tukisoma tutamjua nani wasawa nani si wasawa. Inawezekana mtu kweli akawa analingania katika usalafi, anafanya da'wa katika salafia na yunadi bisalafia, lakini si tukashindwa kubainisha kati ya yule mtu na manhaji. Ndio maana mpaka leo umeona ikitokea makosa mtu akakosea, kisha labda akakosolewa, pengine amekosea, mtu anamwambia yule fulani akosoa manhaj salaf, yule fulani ni adui ya manhaj salaf. Ah, jamaa ankosoa mtu hajakosoa manhaj. Tafahamuna wala la? طيب. فلذلك التجرد من التعصب للأشخاص، لأن منهج السلف لا يقوم على أسماء أو جماعات. Manhaji yetu isimame juu ya asma wala jamaat, fulani fulani akiwepo, la, wa innama ala dalil, kama anavyosema Imam Malik rahimahullah ta'ala, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa sahibu hadha alqabr wa ashara ila qabri an-nabi. Yoyote maneno yake huchukuliwa na yarudishwa, yoyote. Sasa usikasirike shekhe wako akipigwa radi, usikasirike. Kama amekosea wewe rudi katika lile kosa. La yakun ahadukum imma in ahsana an-nas ahsant wa in asaa asat. Mmoja wenu asiwe mfata mkumbo. In ahsana an-nas, watu wakifanya sawa na mimi ninafanya sawa, la, wakikosea mimi ninakosea. Mwalimu wako ankosea, jiepushe na kosa lake. Ibtaid an khata'i, la tudafi an shaykhika fi khata'i, bal idha bayyana lahu al-haq. Si tunakuwa na vipofu jamaa, kwa sababu ya taasub. Wallah tunakuwa na vipofu shekh. Mtu inafikia mwalimu wake amekosea makosa ya wazi, makosa ya wazi, makosa ya kimanhaj, makosa ya wazi katika dini ya Allah subhanahu, akirekebishwa mtu akasirika. Lesh taghdab ya akhi, wewe hufati haki, wewe wafata mtu. Wa hadha la yajuz, wa hadha la yajuz. Nasal Allah tabaraka wa taala at-tawfiq wal hidayah. Falidhalik la budda an najtaniba min at-ta'assub au an at-ta'assub. Kadhalik tambihi nyingine, alilmu qabla alqawl wal amal. Ya jamaa, miongoni mwa misingi mikubwa ambayo bunia hadha almanhaj, alqawlu bililm, alqawlu bililm, kuzungumza kwa ilmu. Wa kam afsada man takallama bighairi ilm, wangapi katika watu wamekosea na wakaharibu pale walipozungumza bila ya ilmu, wakachukua hukumu ambazo ulama wamezitaja kwa watu fulani wakaziweka kwa watu fulani bila wao kujua, bila ilmu. Ya jamaa, haulai afsadu almanhaj wa afsadu ad-din. Imekuwa leo watu wanaichukia manhaju salaf kwa sababu ya makosa wanayofanya masalafi, makosa wanayofanya baadhi yetu sisi ambao hatuna ilmu, tukazungumza katika kila masala, kila masala unataka ulimi wako usikiwe. La, fala budda min alilmi qabla alqawl. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Kitabu kidogo usulu thalatha tumetajiwa, sio? Alilmu qabla alqawl walamal, kuanza na ilmu kabla ya qaul. Hii ndio misingi yetu, tusome kwanza kabla ya kuzungumza, ama ala alaqali uzungumze jambo ambalo kwamba unaofahamu nalo, uzungumze jambo kama unaofahamu nalo. La tatataraq fi masail alkibar, walihadha satulahidhun, mimi sipendi kuzungumza mambo ambayo kwamba tadakhala fi ama yatakallam fi shuyukh. Lesh ana a'rif mustawai, najua mustawa wangu wa kiilmu, najijua mimi ni nani, najua afaa nizungumze nini. Nazungumza jambo nikizungumza hili jambo najua naweza kulizungumza. Wa hakadha ya jamaa, hakadha ya jamaa. Falidhalika alilmu qabla alqawl walamal. Thumma kadhalika arifqu ya jamaa, jambo la sita, arifqu warahmatu fi da'wa, kuwa na upole na huruma katika kuwalingania watu. Tuwe na upole na tuwe na huruma, tusilinganie kwa jazba, tusilinganie kwa matusi, tusilinganie kwa tafriq baina nnas, tusilinganie kwa tahrish. Mtume alayhi salatu wassalam anasema inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Upole haukui katika kitu isipokuwa utakipamba kile kitu, wala hautolewi katika kitu isipokuwa utakiharibu kile kitu, kitaharibika, la tachafuka. Falidhalika arifq idha kana fi shay yuzayinu hadha ash-shay.
Mtume alayhi salatu wasalam asema, inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unf wa ma la yu'ti 'ala ma siwah. Allah ni mpole, upenda upole, wapatia wapole asichowapea wengine wasiokuwa na upole. Allah tabaraka wa taala amwambia Mtume alayhi salam, bal Musa alayhi salam, anatumwa Musa kwa shaitani al-ardh Firaun, anaambiwa faqula lahu qawlan layyina, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Ya Musa, mwambie huyu Firaun maneno layin. Jamaa, hivi katika msikitini hapa kuna mtu ambaye amezidi uchafu wa Firaun? Kuna mtu ambaye kwamba hapa kati yetu ni mchafu kuliko Firaun? Mtu ambaye kwamba daa rububiyya, kadhaba Musa, qatala wa asba an-nisa. La wallah, la yajid indana man yasil fi hadha al-hadd. Ma al-matlub idhan? Ar-rifqu fi ad-da'wa. Tuwe na upole katika hii da'wa tunapokuwa tunafikisha na taratibu, inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atatupatia tawfik. Mimi natamani biidhnillah sisi vijana tushikane katika hili kama tulivyoanza namna hii, twende taratibu taratibu. Mimi sitaki kabisa vurugu, wallahi wabillahi watallah, mimi niko mbali na kila shekhe wa vurugu, niko mbali na kila shekhe anayepiga vurugu, niko mbali na yeye, la aqtarib minhu. Na watu hapa msikitini kuna matablighi, kuna masufi, kuna kila mtu yuko hapa, lakini mimi najua nazungumza kitu ambacho kwamba akikisikia yule itakuwa ni sababu ya yeye kurudi katika haki. Lesh sikutukani, mimi situkani utablighi. Najua matablighi ndio ambao kwamba hao, bali wengine ndio wametuita hapa sisi, lakini hata kama atasimamia yeye hili jambo haina maana ya kwamba kile kitu ambacho kwamba atakifanya ni haki. Falidhalika mimi yafani tumie njia ili wewe ufahamu na urudi katika haki ya sawa, biistimali hikmatin wa mau'izatin hasana. Falidhalik uhakika kwa ufupi yani wa hii manhaj kama ni njia ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka na ni barabara ya sawa, nayo ni kumfata Mtume alayhi salatu wassalam na kuwafata masahaba ridwanullah ta'ala alayhim na kuwaigiza na kufata katika njia zao, wala sio matangazo na kujiposti tu na majina wala kujiita kwa la, bali ni kulazimiana na hii manhaj na kufata. Kinachowajibika kwetu sisi barakallahu fikum ni kulazimiana na hii tariqi mubarak ambayo kwamba ni iko mbali anil hawa wa taassub. Tuende tukiwa mutamassikina billahi tabaraka wa taala, mutamassikina bi sunnati nabii alayhi salatu wasallam wa fahmi salafi salih radiyallahu tabaraka wa taala alayhim, sailina Allah tabaraka wa taala athabata hatta almamat, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hadha sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.